Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ila watu jamani, kwa katoto ka NJ ndo kwanza kameposti leo kwenye page yake ya Instagram.
Sawa.
Mama ameposti kule kapicha ka mtoto wake,
Mwaka huu toka umeanza
watu wamealeta ya Zuchu na Diamond.
wanamwambia ujue babako tayari uko busy ameshashikwa. Ili akuwe akijua akishapata akili ya kuanza kusoma atakuwa na kumbe kuna mtu hapa alisema kwamba baba ilikuwa ni mwaka 2022.
Kusoma soma comment.
Kipindi cha na miaka mingapi? Nilikuwa na miaka miwili. Aisee, kwa hiyo baba kumbe alifanya kile kineki. Mambo ni moto sana. Kwamba unajua watu wanasema kwamba mwanamke kama ukiwa kwa mfano mwanaume ulikuwa na mwanamke ukazaa watoto alafu kaachana naye yule mwanamke ukapata mwanamke mwingine, kama yule mwanamke hana utu, anaweza kusababisha watoto wako wakaja kuishi maisha magumu na mabaya kama vile hawana baba mwenye pesa. Kwa hiyo hivi vitu aga vipo sana, yani ni vitu ambavyo ni ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Siku moja ulikuwa na mke wako vizuri ukapata watoto mkaja mkatengana, kwa sababu kutengana kupo pia. Jitahidi pia upate mwanamke ambaye atakuwa na utu, atakuwa na thamini kwamba huyu hapa na huyu mwanaume nimemkuta ana watoto wengine, inabidi wale watoto pia ni wathamini kama wa kwangu. Na kwa sababu huyo mwanamke anaweza kusema kwa sababu hapo mshikaji ana mali, ana pesa na ana watoto.
Sawa kabisa.
Hizi mali ili kuweza kuziteka mimi ziwe za kwangu peke yangu, wale watoto kwanza kwa nimsaulishe wale watoto. Sasa namsaulishaje? Ndio unakuta sana waganga wa kienyeji waanza kutengeneza maniaje. Mwisho wa siku unakuwa tena wale watoto wasamini. Kuna watoto ambao wanaweza kuambia mimi babangu ni fulani, unashangaa kwa nini ilikuwa baba alioa mwanamke mwingine, alioa mwanamke mwingine, yule mwanamke akawa na tamaa za zile mali, akasema kwamba mimi sitaki hii mali, nataka iwe ya kwangu na watoto wangu na huyu mwanaume, wale watoto wengine watajijua wenyewe kwa nini waliachia hii nafasi.
Peke yangu na watoto wangu wenyewe.
Kwa hiyo huo ni kuomba sana Mwenyezi Mungu upate mwanamke ambaye pia atathamini wale watoto, pia akumbuke kwamba kuna watoto pale, kwa sababu ikitokea wanachowazaga ni kwamba kwa mfano ikitokea umeoa mwanamke afu ulikuwa na watoto wa nje, bahati mbaya Mungu yule mwanaume amemchukua, zile mali zinakuwa ziko watoto.
Watoto wa mume wangu ni wangu.
Kwa hiyo anachotaka kutime yeye ni kwamba nitakiwa nifanye juu chini kwanza wale watoto wasipewe thamani yoyote, alafu hata kama ikitokea kutokea
Mirathi yote iwe imeandikwa kwa watoto wangu.
iwe chini yangu. Kwa nini kufanyaga? Kwa hiyo tunaombaga sana yani sisi apate
Mama na sheria anakuja hapa anasema mirathi za marehemu aliweza kuandika. Yeye alisema na watoto watano. Wakati ana watoto 7. Hamna marehemu hapa sasa jamani, ndo aliyeandika hivyo.
Au inabadilishwa au milasi kwamba basi hivi labda kwa mfano una mali fulani unakuwa umeshaandika kwamba mali zangu sasa hivi ziko chini ya, endapo ikitokea kutokea mwanasheria wako anasema ashaandika kwamba itakuwa chini ya mkubwa atachukua 70%, hawa wadogo watachezea 11, 5, 2, 3. Lakini baada ya kuwa mwanamke mwingine, yule mwanamke anakushawishi, anafanya ni aje ni aje, hata kama hajapata mtoto, ile mlasi inakuwa chini yake. Zinaandikwa. Dawa zipo. Watu wa nyama. Mtu anakufanyia hivi na hivi, hapo mwisho wa siku anabadilisha, mwanasheria njoo tubadilishe. Kwa mwanasheria atakuja asome, mwanzoni mirasi iliandikwa, watamiliki ni hawa na hawa na hawa, lakini baada alikuja akabadilisha maamuzi, akasema kwamba maamuzi aliyofanya alikuwa hakufikiria vizuri. Akabidi amweke mke wake, ndo hey jamani tumekwisha. Ndo hivyo sasa. Alafu kanamke kanafurahia.
Huyu hapa bwana amekuja na kucomment kwenye page ya NJ kwa kusema kwamba Jumatatu akulete uone baba yako akimvisha pete mama yako mpya.
NJ, what's popping?
Watu ni wajinga.
Hi guy.
Anajiita Mvono mtangazaji. Anasema Jumatatu uone babako mamako mpya.
Wakulete. Anamvisha pete. Nani huyo? Zuchule Zuhura. Tayari sana. Watu nchi hii. Nchi ya moto sana. Sio mbaya lakini kikubwa ni uhai, kikubwa ni uzima, kwa sababu huenda Tanasha hakuandikiwa kuwa mke wa halali wa Mondi.
Yeah.
Kwa hiyo pia hata kama ni Zuchu kwa atapata nafasi ya kuwa na Mondi.
Anasema kuna wataalamu wa mambo wanasema pasipo riziki.
Hakiliki, kisio riziki hakiliki. Kwa maana yake tunaamini hivyo, hata kama Zuchu haijaandikiwa kuwa na Mondi hawezi akawa. Kama yani yeyote Mwenyezi Mungu kama anaweza kushangaa kuja kuwa na mtu ambaye hata tukumtegemea, anarudi hata kwa Hawa nitarejea. Kumbe ndio kwa ameandikiwa hivyo. Huwezi amini.
Kwa sababu Jaco anasema kwamba Diamond atakuja awe mwanamke ambaye hamkutegemea.
Mimi kuna naongeaga. Anaongeaga tu yani. Hata ndo Zuchu.
Atatembea na wanawake wazuri wazuri, lakini mwanamke ambaye atakuja muoe hamtategemea.
Baba ashaenda kwa mganga na akamuona akasema huyu jamaa yuko hivi na hivi. Wataalamu wakamwambia wanakutanaga juu anapaa.
Diamond, unaenda wapi? Ah, mimi mwanangu naenda pale kwa Harmonize kwanza kumcheki. Ah, bwana mimi naingia pale hivi kwa Baba Levo.
Hali yake nikaangalia ipoje, nikamkanyaga mgongoni hapo nitembee zangu.
Sasa kwamba kaa jamani watu. Sasa kwamba get out NJ page witch. Sasa kwamba hatulambi matapishi, pumbavu kabisa.
Tuache. Haturudi nyuma sisi.
Hatulambi matapishi
Tushatapika huko, haturudi tena.
jamani. Huyu hapa akaja akaweka emoji ya kulia kwa sababu kwamba yao yao. Kwa sababu kwamba too cute yani. Huyu hapa anajiita Karun. Amekuja huyo Karun bwana akaweka tu wow. Ka Nasibu Junior akakaja akamjibu au akamwambia kwamba kakaziba macho. Akatakuwa ni kapenzi kake. Mbona kameziba macho? Alafu akabaki.
Sio Nasibu Junior fake yule.
Ah, huyu ni yeye oje. Ni yeye.
Followers
Sana ni yeye. Amekuja tena kuziba alafu ameziba macho. Atakuwa labda ni kapenzi kake.
Okay. Huenda.
Kwa nini mama yake a comment azibe macho alafu aka ni katoto ka kike?
Je, ni mpenzi wapi na wapi?
Atakuwa ni kapenzi kake.
Ni mandugu labda hapo nini.
Sasa kwamba my baby, our young king, handsome boy, very cute mashallah, adorable baby, my handsome boy, a boy from Tanzania. Wow. Baby Nasibu, we missed you so much. Chibu kabisa, kopia Diamond kabisa, Nasibu Junior, Platinum mwenyewe.
Umepotea.
Sasa kwamba tua biu Lejun NJ.
Tua B2.
Tua biu sasa tuti biu Lejun NJ, yani manake very beautiful, cute, handsome NJ.
Hicho ni Kifaranko. Beautiful tena amekuwa
Si ni beau, hii beau, yani beautiful. Tot beau Lejun NJ. Kwa sababu kwamba mashallah baby NJ. Kwa sababu kwamba we missed you so much. Love you King NJ, one of the smartest kid I know.
Smart, huyu ndo mtoto smart ambaye anawajua miongoni mwa watoto ambao like serious.
One of the smartest kid I know.
Hatari, kuna mambo. Wananchi wana mambo.
Kwa sababu kwamba Mungu akupe umri mrefu wenye amani na upendo. Do kazuri katoto hiki. Kwa sababu kwamba he growing up fast. Mashallah. Kwa sababu kwamba so cute, mashallah. Cute Chibu Junior. He has grown up. Natafuta mchumba ni follow. Handsome boy. You are so handsome little champ. NJ umekuwa sasa. Soon Allah akulinde mtoto wetu. Kwa sababu kwamba we can all agree that we had missed NJ so much. Kwa sababu kwamba Simba kama Simba. Subscribe kwa taarifa nyingi.
Okay.